Tunaendelea na kisa cha ndugu yetu mpendwa wetu anaitwa Joachim ambaye tulianza naye tangu wiki iliyopita. Hapa tunazungumza kuhusu maisha, maisha halisi. Joachim anayotueleza haya ni maisha yake halisi, maisha ya kweli ambayo Joachim amepitia na anayaleta kwetu, nasi tunayowasilisha kwako kwa njia ya simulizi. Ndiyo, maisha ni safari ndefu, Joachim anasema. Joachim anasema mimi ninaelekea kutimiza ndoto yangu ya kumaliza elimu ya form 4. Sasa nimepata elimu ya kutosha kuhusu kidato cha 4. Kumbe ukiwa kijana unatakiwa upambane kwa kadri unavyoweza ufike level ya kidato cha 4. Naambiwa ni mwangaza au ni njia ya kuelekea katika hatua fulani. Kuna mahali huwezi kufika ukiwa huna cheti cha form 4. Nilikuwa naelezwa hivyo. Sasa nimekuja kugundua kweli kuna kozi, labda kuna kozi nataka niende nikasome, ninaambiwa ehe, cheti cha form 4. Hauulizwi cheti cha darasa la 7, unaulizwa cheti cha form 4. Tena naambiwa zaidi unaweza ukafika mpaka form 6. Ukapata cheti cha form 6, lakini kuna maeneo utaulizwa cheti cha form 4, kwamba kumbe umuhimu wa cheti cha form 4 ni mkubwa kuliko ambavyo hata mimi nilikuwa nikiwaza. Sasa nimeelezwa haya yote, hakuna ambacho sikijui. Na labda pia nimekuwa nikiwaambia wengine hivi, kumbe cheti cha form 4 ni muhimu sana. Navouliza hivyo na wengine kumbe wanajua, wanasema ulikuwa hujui. Hey, wewe pambana unavyoweza, hakikisha una cheti cha form 4. Ndio. Joachim anasema hii ni safari yangu ya maisha, mimi kijana naitwa Joachim. Joachim, mimi nimekueleza kuhusu msichana mmoja ambaye nimekutana naye. Nimekutana naye katika mazingira nimekuambia. Rafiki yangu, mshikaji wangu ambaye tunapiga naye kazi hapa, ana girlfriend wake. Huyo girlfriend wake ana rafiki yake. Tulikutana, tukapiga story, tukala pamoja, tukanywa, ikawa mwanzo wa mapatano yetu. Sasa tunaendelea kuwasiliana. Mshikaji wangu ananiambia unakutanaga na wanawake ambao wanakutaka fedha. Huyu hataki fedha kwako. Huyu inaonekana tu amekuelewa. Joachim anasema na yakumbuka haya katika safari yangu ya maisha. Maana sasa hakuna kizuizi kinaweza kikanizuia mimi nisiwe na huyu msichana. Tazama, alikuja nyumbani kwangu, naikumbuka siku hiyo, tulipata nafasi tukapiga story sana. Niliagiza chipsi, nakumbuka niliagiza chipsi mayai pamoja na mishikaki miwili, nikaagiza na soda kwa ajili ya huyu msichana. Akala, tukapiga story na tukaanza kuzungumza mambo ya mahusiano deep kabisa. Mimi nimejitahidi kuwa muwazi sana kwake. Uwazi wangu kwake namueleza. Nimekuwa ninatamani kujenga mahusiano, lakini nimekuwa napata changamoto sana katika kujenga hayo mahusiano. Aliniambia kwa nini? Kwa nini unasema hivyo Joachim? Huyo msichana mpole mwenyewe, mrembo kweli kweli. Nilimwambia kwa sababu bado najitafuta. Naona kuna kikwazo kikubwa sana kati ya mahusiano na wakati ukiwa unajitafuta. Sio rahisi kumpata mtu ambaye anaweza kukuvumilia katika kipindi cha kujitafuta. Nakumbuka huyo msichana akaniambia, mapenzi ya kweli hayako hivyo. Mapenzi ya kweli hata mwenzio akiwa yuko kwenye kipindi cha kujitafuta, inatakiwa uwe mvumilivu. Ni wapi naweza nikakutana na mwanamke mwenye kuzungumza maneno mazuri kama haya? Tazama maneno yake. Nakumbuka nilitabasamu kwa furaha. Tulipiga stori nyingi. Na sisi ni vijana, na unajua jinsia mbili mnapokaa faraga kama hivi, kiukweli kadri muda unavyozidi kwenda ndivyo muda ambavyo mambo yanaanza kubadilika. Hali ya hewa inaanza kubadilika kiukweli kabisa. Hata mimi nilianza kufili hali ya mabadiliko. Na nikwambie ukweli, uzalendo ulinishinda, na mwisho wa siku mimi pamoja na huyu msichana tulijikuta tumeingia katika ulimwengu wa mapenzi. Lakini ulimwengu wa mapenzi ambao kwanza nilichukua tahadhari mimi kama kijana. Tahadhari kubwa ambayo nilichukua kwanza ni kutumia kinga. Kwa hiyo wakati anakuja nilijisemea ndani yangu chochote kinaweza kikatokea. Jinsia mbili mnapokutana chochote kinaweza kikatokea. Kwa hiyo kuna mazingira mazuri niliweka. Nilikuwa na kinga hapa za kutosha, kwa hiyo tulizitumia vizuri. Ndio. Joachim anasema basi tuliagana na huyo msichana akiwa ni mwenye furaha Na alienda nami nikaendelea na mambo yangu. Sasa tumefungua ukurasa mpya wa mahusiano. Unajua kukutana kama hivi ina maana nyinyi mmeanza ukurasa mpya, eh? Na hata mnaanza kuitana majina yale ya kimahaba, babe, babe, honey, nini. Kwa hiyo hata sisi tulianza kuitana hayo majina. Na hata nilimwambia mshikaji wangu, da, wanawake wanatofautiana sana. Unakutana na mtoto mzuri halafu ana enjoy kuwa na wewe kwa mazingira yoyote, yani anakubali geto lako, anakubali chochote unachomwambia, alafu unamuona yuko tu amerelax. Nice, yani nimeenjoy sana. Alafu unaagana naye hakwambii babe nahitaji kitu fulani. Tukacheka na mshikaji akaniambia, si unaona kula mema ya nchi. Joakim anasema sasa tumeanza penzi, na penzi linapoanza linakuwa na testi yake na uzuri wake. Ni kifupi, tulipata nafasi tena nzuri, tulikutana mimi pamoja na huyo msichana, tulipata muda wa kuenjoy tena. Nilitumia kinga kwa mara nyingine na kuhesabia hizi mara kadhaa ambazo nakutana naye. Tulikutana tena mara nyingine. Sasa ananiambia babe, nimekumiss. Naambia sasa, kwa hiyo nipite leo, njoo babe. Unaona sasa geto silipo? Geto lipo, tulipia hata 100 hapo. Ina maana tu niwe na hela yangu nini, mtoto akija hapo apate hata kiepe nini, si haba. Basi anakuja tena. Sasa safari hii alipokuja, stories ziliendelea kunoga. Na nakumbuka siku akaniambia, unapenda sana kutumia makinga. Aliniambia hiyo sentensi huyo msichana. Nikamwambia wewe hupendi? Nikamwambia kama ni hivyo ni bora tukachukua hatua tukapima. Mimi nakusikiliza wewe, hata ukisema kama kesho tunaweza tukacheki afya, mimi niko tayari. Akaniambia ni sawa baby, ni wewe tu muda wako. Nikamwambia mara mwisho umepima lini? Akaniambia babe, yani mbona mimi nimepima hivi sasa hivi, hata miezi mitatu haijapita. Na unajua nimekaa muda mrefu hata sina mahusiano. Nikamwambia basi vizuri, tutapata muda mimi na wewe tutaenda kupima, lakini kwa sasa hivi tuendelee tu kutumia kinga. Nikamwambia hupendi kabisa? Akasema mimi sipendi kwa sababu mimi napenda labda hivi tunapima hivyo, mimi napenda, lakini mimi sipendi sana. Aliniambia hivyo hapa tukiwa tupo katika mazungumzo katika mazingira fulani na kueleza huko na bebi wako mnazungumza mada kama hizo, lakini alikuwa ni mazungumzo kabla ya mengi. Na muda ulivyozidi kwenda, Joakim anasema basi tulipata muda wa faragha. Na yakumbuka haya. Joakim anasema sijui ni kitu gani kiliingia katika ufahamu wangu, sielewi. Lakini kadri tulivyoendelea kuwa pamoja, kuna muda ulifika nilifeel kama niko katika situation ambayo kinga imepasuka. Joakim anasema lakini ile hali ya kujicontrol, ile hali ya kujicontrol, kuna mtu mmoja anazungumza anaweza akawa ananielewa. Ile hali ya kujicontrol nikaishindwa ile hali ya kujicontrol. Nikaendeleza kile kitendo. Kumbuka huyo mtu tumeshare naye, naye ananiambia kwamba ana utaratibu wa kucheki afya, lakini pia kitu kingine ameniambia yuko tayari hata twende tukapime. Kwa hiyo anangoja tu mazingira yangu mimi nipate time twende tukapime. Na sio kwamba mimi sijawahi kupima afya yangu, nishawahi kupima, najijua niko fresh na nimekuwa ni kijana ambaye nazingatia sana masuala ya kinga, kwa sababu najua ndo uzima wangu uko hapa, hasa sisi kama vijana. Lakini siku hii kiukweli nilishindwa kujicontrol kabisa, na yeye akawa yuko very comfortable. Unajua unaweza ukawa na mtu naye akashtuka hiyo hali kama imetokea, akakwambia no, no, hii hali imetokea, let to stop, tuchukue kinga. Lakini mwenzangu alinionyesha tu ushirikiano kwamba kila kitu kiko okay. Kwa hiyo ilikuwa ni kitendo cha yani muendelezo wa kile kitendo, na tukaendelea tukaendelea mpaka mwisho wa kitendo. Joakim anasema lakini nilijifeel kama why nimefanya hivi. Nikamwambia sikupaswa kufanya hivi, sikupaswa kufanya hivi. Akaniambia no babe, kwani uniamini? Nikamwambia so hivyo, tunaaminiana na ndio maana wapenzi, lakini kupima afya sote pamoja ni kitu kizuri. Akaniambia no babe, labda mimi niwe na wasiwasi na wewe, lakini mimi nimekuwa ni mtu ambaye nazingatia sana afya yangu sana. Mimi nakuamini wewe huna mambo mengi, lakini mimi ninavyojua haya mambo hayahitaji kusema mtu unaweza ukamwamini kwa macho. Sidhani kama watu tukiaminiana kwa macho ndo usalama wetu uko hapo. Joakim anasema lakini potelea mbali bwana, potelea mbali. Ilikuwa ni kwa mara ya kwanza, Na najua wengi tunafahamu hicho kitendo mkishaanza tu bila kinga kuna mwendelezo mwingi zaidi wa bila kinga. Kwa hiyo hata hatua nyingine tuliendelea bila kutumia kinga. Joakim anasema basi siku hiyo ikapita, ikawa ni siku nyingine tena kesho yake, ikawa ni siku nyingine tena kesho yake. Na mpenzi wangu aliniambia nataka tena tumeet. Mara nyingi sana ananiambia baby nimekumisi, baby nimekumisi. Kwa hiyo tukameet tena. Na kueleza haya kwa sababu natamani kijana mwenzangu unielewe hiki ninachokisema. Kwa hiyo mara zote ambazo tulikutana tena ilikuwa sio ile ngoja nipite nitumie kinga niweke ndani. Sasa hivi najua hakuna matumizi ya kinga, kwa hiyo tunaenda hivyo hivyo. Huku nikiwa naendelea na masomo, kumbuka niko katika mwaka wa kufanya mtihani, huku niko na baby ambaye hanipi stress, nilicho nacho nampa baby wangu, tunapata good time, tuna enjoy maisha, na haya ndio yakawa maisha yetu. Joakim anasema nakumbuka ilipita miezi miwili. Nakwambia miezi miwili tangu tumeanza mahusiano na huyo msichana ya kimwili. Alinitafuta kwa simu. Baby, kuna kitu nataka tushare pamoja. Nikamwambia kitu gani? Hatuwezi kuongea kwenye simu, mimi niko na ratiba ngumu sana leo. Akaniambia no baby, siwezi kuongea kwenye simu, naomba tuonane. Joakim anasema nikamwambia sawa baby, basi naomba tufanye kesho kwa sababu leo ratiba zangu za kazi zimenibana na pia lazima niende shule, basi kesho tutameet. Lakini ungeniambia tu. Akaniambia no baby, tukionana tutaongea. Nikamwambia sawa. Joakim anasema nimefanya mishemishe zangu zote nikamaliza, na hata usiku tukaongea. Nikamwambia uniambie, akaniambia no baby, kesho. Kwa kweli kesho yake nikapata muda, huyu msichana akaja hapa ghetto. Tumekaa hapa ghetto, namuuliza kuna nini, akaniambia baby, yani baby mimi sielewi. Nikamwambia kuhusu nini? Akaniambia baby, nilikuwa naona kama sijisikii vizuri, ni mtu ambaye nafeel kama kuchoka choka. Nikamwambia ehe, unajisikia kuumwa? Akaniambia yeye, najisikia kuumwa, lakini baby nimechukua hatua, nimeenda kupima homa sina, nimegundulika mimi ni mjamzito. Joakim anasema nikashtuka sana kwa sababu huyu msichana, haya mambo mimi na yeye tumezungumza sana. Nimemwambia mimi nimetoka katika familia maskini. Nimemwambia mimi niko najitafuta. Na hata nilivyokuwa namwambia sasa unafanyaje, tunachukua tahadhari gani, hebu tushauriane. Yani mambo tulizungumza, lakini akawa ananiambia baby don't worry, mimi siwezi kushika ujauzito, yani tu kuwa na amani. Unaona mtu ambaye anakupa yani anakuaminisha kwamba kila kitu kiko okay. Yani we endelea tu. Sijui kuna mtu unanielewa rafiki yangu, unaona vile unavyojiachia Alafu sasa hivi anakuja kuniambia hizi habari. Nikamwambia wewe usiseme hivyo bwana. Yani usiseme hivyo. Wewe mwenyewe unaniona mimi naishi hapa ghetto. Chumba chenyewe ni kimoja. Hapa hapa kuna ndoo. Hapa hapa kila kitu. Yani ningekuwa sijazungumza mimi na wewe, mimi sihitaji mtoto kwa sasa. Akaniambia sasa tunafanyaje baby, kwa sababu sisi kwetu waga hatutoe ujauzito. Nikamwambia please, naomba usiniambie hizo story kabisa. Yani kwa sababu haya sio mambo tuliyokubaliana. Mimi na wewe hatujakubaliana kuhusu mtoto. Ningekuwa sijazungumza na wewe, mimi na wewe hatujazungumza hizo topic, please naomba ustop na niambie unatania, kwa sababu sitaki kusikia hicho kitu. Yani ninampa nini huyo mtoto? Yani mimi na wewe tunampa nini huyo mtoto? Akaniambia mimi kweli kweli kabisa nakwambia kwetu waga hatutoage mimba. Kuna ndugu yetu alitoa mimba akafariki. Nikamwambia hii mimba bado ni ndogo sana, tafadhali niko tayari kutafuta kiasi chochote cha pesa, naomba tutoe ujauzito, ninakuomba sana tutoe ujauzito. Lakini huyo msichana akaniambia nilijua tu huna upendo na mimi, nilijua tu nataka kunichezea. Nikamwambia yani hizi topic za kwamba nataka kukuchezea zinatoka wapi? Mimi nimekutana na wewe nikakwambia just to have fun. Hatujazungumza habari kwamba tuzae, hatujazungumza habari kwamba tuoane. Si haya mambo tumezungumza toka mwanzo. Wewe unaanza kuniambia mimi nimekuchezea, mimi nakuchezea kivipi? Yule msichana akakasirika, akaondoka. Joakim anasema yani jamani, najiuliza tena, yani mimi hapa hali niliyokuwa nayo hii ndugu zangu na kueleza leo tena mtu apate ujauzito. Mimi mwenyewe naishi kwenye ghetto chumba kimoja. Hiki kitu kilinichanganya sana. Joakim anasema sio kwamba mimi sipendi mtoto, lakini siko katika mazingira mazuri ya kimaisha. Naona kama Sitaweza kwa sasa hivi, na isitoshe mimi kuna mipango yangu mingine ambayo naitazama zaidi. Haya anatueleza ndugu yetu mpendo wetu rafiki anaitwa Joakim katika siku njema ya leo. Msikilizaji, bado niko na No Filter Jahazi HD hapa Clouds FM na kupeleka mapumziko dakika chache, alafu tunarejea hapa na kuendelea kusikia kile ambacho ndugu yetu anaitwa Joakim akiendelea kutufahamisha zaidi. Sehemu ya pili ya No Filter ya Jahazi HD hapa Clouds FM, ndio nami na matumaini unaendelea vyema kufuatilia No Filter ya Jahazi HD katika siku njema ya leo. Maisha halisi ya ndugu yetu anaitwa Joakim. Joakim anatueleza haya. Joakim anasema mimi ni kijana ambaye na feel kuchanganyikiwa kutokana na taarifa hizi ambazo huyu msichana ananipa. Nilimwambia mshikaji wangu, nikamwambia unajua huyu mwanamke sio kabisa. Akaniambia kuhusu nini? Nikamueleza. Akaniambia usiniambie. Nikamwambia unaona mambo ya Kiswahili haya, kudeti na wanawake wa ovyo kabisa. Hivi inawezekanaje na yeye akawa halioni kama hilo ni tatizo? Eti ananiambia kwamba mimi eti kumbe nilikuwa na dhamira ya kumchezea. Kwa ina maana yeye yuko na mimi, yeye alikuwa anachojua anataka mtoto kupitia kwangu. Na wakati mimi siko tayari, na wakati mimi na yeye hatujazungumza lugha ya kufanana. Nakumbuka mshikaji akaniambia tamwambia rafiki yake ataongea naye. Huo mchongo sio. Wewe cha kufanya tafuta hela, halafu tutamwambia atatoa. Nikamwambia poa. Lakini nikawa niko down sana. Yani nikawa niko very down. Hiki kitu kikawa kimenitocha kweli kweli. Naamini nikizungumza hivi kuna kijana anaweza akaanaelewa hali na feel. Ndio. Joakim anasema hata rafiki yake, yani mshikaji mpenzi wake kuzungumza naye, alisema kama mimi nimekataa basi haina shida, yeye atalea mimba na atamzaa mtoto. Yani ndo sentensi ambayo alikuwa anamwambia hata mshikaji. Mimi nikamtafuta huyu msichana, tukaongea naye ana kwa ana, nikamwambia nikwambie kitu, unachonifanyia sio kitu kizuri. Akaniambia hivi, wewe si umekataa? Wewe si unasema mimi nitoe ujauzito? Nimekuambia ni mimi nikitoa kwetu ujauzito si tuna hatari. Ili jambo ni la hatari, tunaweza tukafa, naweza nikafa mimi na mtoto. Nikamwambia tafadhali. Akaniambia wewe si utake? Basi haina shida, mimi nitalea tumbo langu, halafu nitakapojifungua nitajua nitafanya nini. Nikamwambia usiseme hivyo, mimi sihitaji mtoto kwa sasa hivi, sitaki kumtesa mtoto. Maisha ambayo mimi nimeishi sitaki mtoto wangu aje aishi, ninakuomba sana, na siwezi kuwa na amani eti mimi na mtoto wangu sehemu. Hapana, naomba utoe ujauzito. Akaniambia ujauzito sitoi, na nitabeba hii mimba, nitalea mwenyewe hii mimba na nitajifungua, ila nikishajifungua ndio utajua mimi nafanya nini. Sentensi iliyonipoka kasi kidogo. Na huyu msichana aliniambia naomba tusitafutane. Kama umeamua kuniharibia maisha, it's okay, naomba tusitafutane. Lakini mimi nikawa namwambia mshikaji, eti huyu msichana anasema mimi nimemharibia maisha. Jamani, hivi kweli tumekutana jamani? Hatujakaa hata mwaka mmoja. Basi tungekaa hata miezi 6. Kweli yani umekuja tu kwenye maisha yangu, umekuja kumbe umekuja na dhamira uje unibebee mimi mimba, halafu mwisho wa siku useme mimi nimekuchezea. Ningekuwa sijazungumza na wewe toka mwanzo. Halafu mimi pia sijawahi kumapproach huyu msichana, nawaambia. Yani namna ambavyo huyu msichana alikuja akaja, akaja, akaja. Jambo likawa jambo. Na yeye ndio alikuwa anapenda kunipigia simu, umeshindaje? Mbona leo hujanipigia simu? Kwa nini? Ulikuwa busy sana. Leo mimi naambiwa kwamba mimi nimemchezea. Mshikaji akana ananiambia wasichana wengine sio, mpuuzie, achana naye. Lakini hivyo unaweza ukawa na amani. Unaweza ukawa na amani. Kuna mwanamke huko akabeba ujauzito wako. Ilinichanganya sana. Lakini mshikaji aliniambia nikwambie atakutafuta tu, achana naye. Atabananika mali atakutafuta. Ila ndio hivyo, mtu kagoma utafanyaje? Joakim anasema yule msichana akawa hapokei tena simu na mara yule msichana akawa hapatikani. Lakini mimi niko na mipango mingine, unajua mimi naendelea na masomo. Na siku zilisogea mbele, muda wa mtihani ukafika. Joakim anasema mimi nikafanya zangu mtihani. Nakumbuka nimemaliza kufanya mitihani yangu ile yote. Yule mama alinitafuta.
Na kunipa pongezi kwanza kwa ajili ya kufikia hatua nzuri ya kufanya mtihani, na akaniambia nataka tukae pamoja tuongee. Kwa hiyo alinitoa out huyu mama baada ya kumaliza mtihani wangu wa form 4. Kwa hiyo tukakaa sehemu, akaniambia kwanza nakupongeza sana Joachim. Nikamwambia mama asante. Akaniambia Joachim, kwa nini nimekusisitiza kuhusu shule? Kwa sababu mimi napenda pia kuongea na kijana ambaye ana mwanzo mzuri wa elimu. Hata nikimpa wazo au nikisema embu kaa hapa ujifunze kazi, kuna kitu anaweza akafanya. Na mimi nachotamani usiishie tu form 4, ila nilikuwa natamani upate msingi hapa wa kidato cha 4. Natamani uende mbali zaidi, ufike mpaka chuo. Nikamwambia mama asante sana. Akaniambia sawa. Sasa pamoja na pongezi zote hizo nimekupa, nafikiri sasa wakati umefika, nataka niende nikakutambulishe pia familia yangu. Maana waga nawaambia mimi na kijana anasoma, anaitwa Joachim, yuko kwenye garage kule nakoshaga gari, kule nakotengeneza. Lakini naamini sasa wakati umefika angalau na wewe uifahamu familia yangu. Ukiniuliza kwa nini huyu mama ananitendea ya mema, kwa nyakati hizo nasema ni mtu tu ambaye Mungu kamuinua kwa ajili yangu, na ndio maana ananitendea wema mkubwa kiasi hiki. Kwa hiyo nilikuwa tu mimi nikibaki nikimshukuru Mungu kwa haya yote kwenye maisha yangu. Kwa hiyo aliniletea zawadi huyu mama, zawadi kubwa ambayo aliniletea simu mpya kabisa. Tena alinipa simu ya kisasa. Na hii ilikuwa ni pongezi kubwa sana kutoka kwake kuja kwangu kwa hatua ambayo nimeipiga sasa, kwa sababu muda sio mrefu na mimi takuwa na cheti cha form 4. Nilifurahi sana. Akaniambia tupo pamoja, napanga siku uje nyumbani. Nikamwambia mama sawa. Mama nashukuru sana, asante kwa support yako. Toka siku ile umenipa hili wazo, haukuishia tu kunipa wazo, lakini umeendelea kuwa sehemu ya kufuatilia hili wazo. Umenitia moyo sana katika nyakati tofauti tofauti. Ninashukuru sana. Akaniambia na wewe nikupongeze kwa sababu haujajichanganya changanya. Ukiwa mtu unajichanganya changanya, shetani waga ana utaratibu fulani mbaya sana wa kuwatoa watu kwenye focus. Lakini umepambana, si unaona sasa umemaliza masomo yako. Nikamwambia nashukuru sana mama. Lakini mambo yangu binafsi huyu mama hayajui. Kwamba mimi sasa hivi kuna mwanamke huko mimba inaendelea kukua, huyu mama hajui. Haya ni mambo yangu mimi na maisha yangu binafsi. Joachim anasema basi nayakumbuka haya katika safari yangu ya maisha, siku nazo zikasogea mbele. Nataka nikwambie yule mwanamke hakupatikana kwenye simu. Unaanza kuhesabu. Unajua sasa mimi nahesabu toka yule mwanamke aliponiambia kwamba ana ujauzito. Kumbuka sikuwahi kwenda naye hospitali, yani ugomvi ndio ulianzia pale. Na naweza nikasema mimi na yeye ndio tuliachana pale. Kwa hiyo mimba ndio ilituachanisha mimi pamoja na huyo msichana. Na hesabu, nasema huyo msichana unajua sasa hivi atakuwa hii mimba imekuwa kubwa. Unajua msichana hii mimba itakuwa imekuwa kubwa. Siku zinasogea unajua. Nasema hii mimba unajua msichana hii mimba itakuwa iko kubwa kweli. Joachim anasema lakini kulikuwa na ukimya. Rafiki ambaye mpenzi mshikaji wangu alikuwa na yule mwanamke wake. Yule mwanamke wake naye anasema aliondoka alikokuwa anaishi kwa ndugu yake, ameondoka, haijulikani uko wapi. Yaani sasa sijui ameenda wapi huyu msichana, kwa sababu kuna muda hata najiuliza au alienda kujidhuru, yuko wapi? Yaani yuko wapi huyu msichana? Joachim anasema lakini ni kimya kilikuwa kimetanda. Sasa mimi maisha yanaendelea jamani. Mimi maisha yangu yanaendelea kama kawaida. Naendelea, nifanye nini sasa? Joachim anasema Mungu akajalia, majibu ya mtihani yakatoka. Mungu akawa ni mwema kwangu, akawa amenionekania kweli kweli. Joachim anasema kwa sababu nilifanya vizuri kwenye mtihani wangu wa kidato cha 4. Kwa hiyo hata ile shauku ya mama aliyokuwa nayo, mama alikuwa anasema angalau upate 4 ya ngapi, yani nikawa nimefaulu zaidi kwa sababu nilipata division 3, kitu ambacho kiukweli kikawa ni faraja na furaha sana kwa mama. Na alikuwa yuko busy sana, busy, akawa anasema tu niko busy, niko busy, niko busy mwanangu, niko busy mwanangu. Lakini hizi zilikuwa ni habari za kufurahisha moyo wake sana. Na akasema ahadi yangu niliyokuambia kupeleka nyumbani bado ipo mwanangu, sema mambo yamekuwa ni mengi, siku nazo zimesogea. Na mimi huwa naheshimu sana huyu mama anavyosema. Kama nilivyokueleza mwanzo, sipendi sana Yani kumsumbua huyu mama. Kwa hiyo akitoweka waga na ngoja atakuja tu. Kuna siku naweza nikamtumia message, mama shikamoo, anaweza kukaa siku 3 hata 4 hajanijibu. Siku nyingine anakuja kunijibu, marahaba mwanangu unaendeleaje? Hata nikimwambia mama naendelea vizuri, hiyo message anaweza asijibu. Kwa hiyo waga anajuaga na mambo yake, ila anajua wapi mimi napatikana. Joakim anasema basi nayakumbuka haya katika safari yangu ya maisha, nikiwa nina furaha kweli kweli, nikiwa na furaha kweli kweli, nina amani kweli kweli, kwa sababu nilichokitamani nimekipata. Joakim anasema nakumbuka siku nilikuwa hapa garage, nimetulia zangu, niko tu nimechill. Joakim anasema mshikaji wangu akaniambia, wewe geuka nyuma. Yaani hapa tu garage. Nikageuka nikamkuta yule msichana. Huyu msichana ambaye tulikuwa na mahusiano kapata ujauzito katoweka. Nilishtuka sana. Nilikuwa nimeketi nikaamka. Nikamwambia vipi? Akaniambia poa. Nikamwambia wewe ulikuwa wapi? Nimekutafuta sana. Akaniambia nilienda sehemu kutuliza akili yangu. Nikamwambia unaendeleaje? Akaniambia naendelea vizuri. Nikamwambia vipi? Kwa sababu hana tumbo, yani sio mjamzito. Nikamwambia vipi kuhusu mtoto? Akaniambia nilijifungua. Nikamwambia ehe, nini kikatokea? Bahati mbaya mtoto amefariki. Nikamwambia ehe, kwa hiyo inakuwaje yani? Yani nielezee vizuri nikuelewe. Akaniambia ndio, sikuwa sawa. Nikamwambia kuhusu nini? Akaniambia tuongee, tukae sehemu tuongee. Maana hapo mshikaji na maana naye alikuwa amesogea ili tumshangae pamoja huyu msichana. Yaani tunajiuliza ana roho gani yani kwa mfano. Joakim anasema basi nakumbuka tulikaa sehemu pembezoni mimi na huyu msichana. Nikamwambia sasa wewe mtu wa ajabu sana. Yaani mtu wa ajabu sana, una roho ngumu sana. Kwa sababu unajua mimi sio kwamba nilikuwa nimenyamaza. Kuna muda nilikaa nikajifikiria. Nikasema hebu nikutafute basi hata tuzungumze, lakini sikukupata. Kamuulize yule rafiki yako. Nilimwambia hata tukufuatilia huko kwenu, yani nijue. Akaniambia sio muhimu kwa sasa. Nikamwambia okay, kwa hiyo mmemzika wapi? Akasema tumemzika mahali alistahili kuzikwa. Nikamwambia usitaki kuniambia kama umejifungua halafu labda umemdhuru mtoto. Akaniambia hapana, hebu usizungumze hayo kwa sababu mimi sio kilichonileta. Nikamwambia kuhusu nini? Akaniambia isendesi. Kwa nini hukunieleza toka mwanzo? Nikamwambia kuhusu nini? Kukueleza kuhusu nini? Kwa nini hukunieleza toka mwanzo? Unanidanganya. Nikamwambia kukudanganya kuhusu nini? Hebu naomba unifafanulie tafadhali. Akaniambia hivi, wewe si uliniambia kama una utaratibu wa kupima afya? Nikashtuka. Nikamwambia unataka kusema nini? Hebu tafadhali unataka kusema nini? Akaniambia kwa ulikuwa unaniongopea. Unajifanya kama kila siku unatumia kinga, unatumia kinga, lakini kumbe unajijua una matatizo. Joakim anasema nilisikia roho ililia pa. Nishtuka kweli yani. Nikamwambia yani unamaanisha nini? Yaani unataka kusema nini hapa sasa hivi? Unataka kusema nini? Akaniambia muongo mkubwa, una roho mbaya sana we kaka, na dhamira yako ulikuwa unataka kuniua. Ulikuwa unataka kuniua. Nikawa namwambia unamaanisha nini? Akaniambia usijifanye kama hujui, usijifanye kama hujui. Umeharibu maisha yangu, umeharibu mipango yangu, umeharibu maisha yangu kwa sehemu kubwa sana. Unajua mtu analalamikia katika kitu ambacho mimi sijui. Unazungumza kuhusu nini? Unazungumza kuhusu nini wewe? Joakim anasema huyo msichana ananiambia eti mimi nimemwambukiza virusi vya ukimwi. Joakim anasema kuna kitu kilipita kwenye miguu kikapandisha, yani nikajifeel yani mpaka imepanda hadi kichwani. Nilimwambia unasema nini? Yani unazungumza kuhusu nini? Nini hapa unataka kuniambia? Akasema ndio, muuaji mkubwa wewe, muuaji mkubwa wewe. Unajifanya eti umetulia, kumbe wewe ni muhuni, mtu wa wanawake. Leo umeniletea tatizo kwenye mwili wangu. Leo mimi naumwa kwa ajili yako. Dada huyu akaanza kulia. Hivi ulishawahi kupatwa na jambo la mshangao Joakim anasema mimi nilipata mshangao. Mimi kijana Joakim ambaye nimekuwa nikijitunza. Mungu wangu, mimi kijana Joakim ambaye nimejitunza, ninataka nikwambie mimi sio kijana muuni, sio kijana wa ovyo. Alafu pia mimi hapa pia ni mzingatiaji sana wa masuala ya kutumia kinga. Yaani ukiniuliza ni lini nimejihusisha na mwanamke bila kutumia kinga, ni huyu msichana. Ni huyu msichana. Na vile ambavyo yeye aliniaminisha, mbona mimi nimetoka kupima. Na mimi sijui vipimo vyake yeye, lakini kuhusu vipimo vyangu mimi jamani nimepima. Mimi nakutana na huyu msichana, mimi najua ni mzima, na ndio maana sikuacha kutumia kinga. Ananiambia kuhusu nini? Joakim anasema huwezi amini, huo ndo ujumbe ambao huyu msichana alikuja kunipa. Na aliondoka akaniacha hapa. Sikutaka kuamini hiki anachoniambia. Yaani sikutaka kuamini. Kuna mtu mmoja anazungumza hivi, anaweza kaa na feel hiki kitu unachosema. Kuna mtu anakuambia mimi na shida. Joakim anasema niliishiwa nguvu. Mshikaji wangu akaja akaniambia kuna nini? Huyo mpuuzi anakuambia kitu gani? Mbona umekuwa hivyo? Nikamwambia niko sawa. Niko tu sawa. Joakim anasema nilitoka nikarudi ghetto. Yaani nimerudi ghetto ninatetemeka, naogopa. Nasema ni kitu gani msichana ananiambia? Nikampigia simu, huyo msichana hapatikani kwenye simu. Huyo msichana alizuka tu kama upepo, papo akaja. Yaani alizuka tu akaja. Kwa hiyo hata kwenye simu hapatikani. Kwa hiyo ukiniuliza je, na uthibitisho kuhusu ile mimba aliyokuwa ananiambia, yani sielewi kwa sababu alitokomeaga. Ninasema shetani gani amekuja kwenye maisha yangu, shetani gani amekuja kwenye maisha yangu? Yani nahisi kuchanganyikiwa, nifanye nini? Joakim anasema nitaendelea kujiuliza hapa, kwa nini singoje papambazuke kesho niende hospitali? Yani kwa nini nishinde papambazuke kesho niende hospitali? Kwa nini nisiende usiku huu? Kuna hospitali ambazo zinafanya kazi 24 hours. Haya yote ni mawazo ambayo yananijia haraka, ninawaza kwa haraka sana, nahisi kuchanganyikiwa. Haya anatueleza ndugu yetu mpendwa wetu rafiki anaitwa Joakim. Joakim anasema mimi ni kijana. Mimi ni kijana mpambanaji. Mimi ni kijana ambaye sasa nimeamua kujikita kwenye swala la elimu. Namshukuru Mungu mpaka sasa hivi nimefaulu masomo yangu ya form 4. Anayenisaidia huyu mama yuko na mimi sambamba kabisa kwa ajili ya kunipeleka katika hatua nyingine. Ananiambia hata ukitaka kuendelea kusoma niko na wewe. Leo hii naamini kwa zile sekunde nikisema ni maamuzi ya muda mfupi sana ambayo yale nilisema hivi, potelea mbali bana, sasa kama imepasuka nifanye nini? Yani naamini pale ndiko makosa mimi niliyafanya. Sasa sitaki kuendelea kujihukumu kwa sababu nataka niende nipime. Nataka niende nikapime ili nijue kuhusu ukweli wa hiki ambacho huyu mtu ameniambia. Na huyu mtu ni nani? Kwa nini alizuka kwangu kama upepo hivi? Yani why? Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Joakim. Na mimi leo tumepata muda mzuri sana wa kwa pamoja kwa muda mrefu katika No Filter Jahazi HD. Basi kesho tutaendelea mbele zaidi kuyasikia haya ndugu yetu anaitwa Joakim akitujuza zaidi. Ni sehemu ya kujifunza haya kuhusu maisha. Ndio.